Mke.
Shida nini?
Mke wangu. Hebu nisikilize basi. Njoo basi mke wangu.
Huo ni mkono unaushika. Unachotaka nini? Unaanza kunisumbua saizi nimepumzika. Unataka nini?
Ina haki yangu kushika au na mpaka pia?
Eh, bwana wewe, niache nipumzike. Unataka nini? Nimeshakuuliza.
Mke wangu, nakuomba basi uje.
Nimeshakwambia usinisumbue, nimepumzika. Nimechoka mchana makelele, saizi usiku makelele. Unachotaka nini jamani? Si uniambie.
Mke wangu, nakuomba basi.
Eh, we babu, nikija hapo ni mzungu wa nne. Maana nikikaa kwenye kiti unanisumbua.
Basi.
Kitandani napo ni mzungu wa nne, sitaki tushikane.
Sawa, sawa basi njoo.
Sitaki usumbufu mimi.
Sawa.
Tokea huko, hakuna kugusana. Naomba usinisumbue.
Sasa hii style imeanza tangu lini? Mke wangu. Mke wangu.
We! Usinisumbue.
Mke wangu, tafadhali, tafadhali.
Nimechoka.
Hebu naomba unisikilize.
Nikusikilize nini?
Mke wangu, baridi, afu muda mwingi sasa siku.
We baridi, usivae sweta.
Babe, hebu usiwe mkali basi. Kumbuka mimi na kwenye ndoa tumekaa miaka 3 sasa hivi.
Wewe babu wewe, naomba usinisumbue sawa? Usije ukanitilia mikosi ya saizi usiku. Ukiambiwa utafute hela ya kula, hautafuti, kazi kuokota makopo. Saizi uanze kunisumbua. Hivi hujui kama nina njaa ya tangu asubuhi hapa? Mkeo, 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 unakaa unanisumbua. Katafute wanawake huko waokota makopo wenzio waite mkeo. Na kama unaona nakusumbua hapa kitandani, naomba nikushuke. Nishuke huko chini nikupishe.
Basi mke wangu nakuomba, naomba ulale.
Eh, bwana, nipishe.
Sasa unaenda wapi sasa?
Nipishe mimi. Sina kusumbua sana hapa kitandani, nipishe. Nitalala hata hapa chini.
Mke wangu, kweli ndio umefikia hatua hiyo kweli?
Eh, bwana, ukiona nakukaraisha kitanda miaka 3, walioishi miaka 40 huko, kazi kusumbuana.
Miaka 3 kwenye ndoa kweli mpaka leo hii.
Nakupisha ulale peke yako, nalala chini mimi. Sitaki karaha. Kukaa kitandani unaona nakusumbua, naomba nilale hapa. Sitaki karaha, nishakwambia. Mkeo, eti mimi mkeo. Hivi wewe. Hivyo umechizi kweli au umeshavuta makopo yako huko? Yale mavumbi ya dampo huko ndio unataka kunikaraishia mimi. Sitaki.
La haula mke wangu. Haya, acha nilale.
Ndio hivyo, hayo ndio maisha ya kulala kila mtu kivyake, sio kusumbuana mkeo, mkeo. Mkeo, hivi wewe. Na ninapumzika, sitaki kalala na asubuhi nikute hela mezani.
Mola, imefikia hatua mimi nanyimwa unyumba ndani ya nyumba yangu. Mke ni muoe mimi kwa mahali yangu. Nitagaramike mimi, makopo mimi. Leo nanyimwa unyumba na naambiwa tena kesho niache hela mezani kweli. Haya ba. Mungu atanilipa.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Hai. Hai, mambo, unaenda wapi? Poa, naelekea huko juu. Mimi ngoja nishuke hapa chini kidogo.
Haya, kwa heri.
Haya.
Mungu, sijui saa ngapi. Mungu wangu, huyo mtu bado amelala.
Wewe. We baba. We baba. Mungu wangu, sijui amekufa kwa makelele haya. We baba. Jamani, Mungu wangu. Anajifanya amelala huyu. Ngoja nimuonyeshe. Amka, unajifanya umelala. Amka ukatafute hela huko. Nilikwambia nikute hela mezani bado umelala mpaka saa hizi. Na umegani mpaka saa hizi umelala? Wenzako wako huko wanaokota makopo. Naomba ukaniokotea hayo makopo ujue pa kutoa hela. Nina njaa hapa. Tena utoke kabisa nisije nikakumalizia haya maji. Unajinyosha kwenye kitanda changu na umalize ukitandike.
Za asubuhi mkao.
Sizijui, tandika kitanda ukanitafutie hela. Na ukafua hilo shuka, nasikia inanuka makopo.
Mimi nanuka makopo.
Utajua ujui. Tandika vizuri hapo. Ni wewe utandike vizuri kama hivyo ukikuta jana. Si unajua ukilalia, ujue kukitandika na kufua hizo shuka.
Purchase your tracks today.
Ili shuka umemwachia nani hapa? Kwamba umeelewa nataka kunidondokea sasa hivi. Sogea huko, mimi sitaki uniguse. Ukija na hela utanigusa. Kama huna hela babu, tupishane.
Unawachalazia, unawachalazia, kusamina anda ya kwenda watakukimbia.
Mpaka sasa hivi umekaa hapo unasubiria nini?
Naenda.
Haujaondoka tu.
Naenda.
Sitaki nikuone hapa, mimi nishakwambia. Nachotaka hela na ninakupa masaa haya.
Saidia kofia yangu.
Kofia haupajui ndani. Nakupa masaa 3, nachotaka hela.
Mr. Isaac Soda.
Oh, dada karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Kuna kitu natafuta hapa dada.
Mhm.
Sijui hauna hapa.
Nini kipenzi?
Hizo nepi shilingi ngapi?
Zina bei ndogo tu kipenzi changu.
Haya dada, asante.
Aya, karibu my dear.
Haya, asante.
Aya, karibu sana kipenzi.
Haya.
Aya.
Poa vipi unaishije leo?
Fresh. Ah, mwanangu mimi sielewi.
Eh, wewe vipi sasa?
Vipi tuagize makabange kule au?
Kama vipi wewe si ni uhakika au?
Oh, ngoja tuangalie basi.
Kama vipi si tuna baruza au vipi?
Leo uhakika.
Au unawaza?
Ah, mimi siwazi.
Mm.
Sisi tunaishi nao.
Ni uhakika ukishuka nini
Sisi tunaishi nao.
na
Anayekuja anakuja, unajua
ataelewa.
Oh, vipi wewe mtoto wa kike, tulia,
Kwani nyie vipi?
Rafiki wewe tulia, shangingi wewe, hebu leta hii simu kwanza wewe.
tulia wewe, tulia. Mbona kakasa unaanza tulia hivyo hivyo, hela ziko wapi?
Leta simu.
Hela ziko wapi?
Na nini kingine wewe?
Hela hela hela, tunataka hela bana.
Niacheni bana. Jamani nyie niacheni.
Tulia hapo wewe, tulia.
Hivi nyote mniache.
Wewe tulia hivyo hivyo.
Niacheni bana.
Jamani, mwizi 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 hayo! Dada samani, umeumia lakini?
Ndio sijaumia.
Aisee, pole sana dada yangu.
Asante.
Lakini umeipata simu yako?
Ndio nimeipata simu yangu. Kwani
Aisee, wale watu wabaya sana dada yangu.
unafahamu?
Hata siwafahamu. Angalia dada yangu na njia za kupita. Sio njia nzuri kupita mwanamke.
Sasa kakaangu nimekuelewa.
Sleepless Beats.
Karibu.
Shilingi ngapi yani?
Ah, aka kangu aka. Kana 15,000. Ngoja ukaone.
15 tena?
Ni nguo nzuri sana hii kaka.
Kiatu hiki shilingi ngapi?
Wow, baby karibu.
Asante baby, habari za biashara?
Nzuri, umenisurprise my dear.
Unajua nini? Unajua nini baby? Nimeamua nipite tu, nilikuwa natoka zangu town, nikaona ngoja nipite kwa mpenzi wangu hapa hivi. Si unajua tena?
Wow, karibu.
Asante mama. Naona umejaza mzigo.
Hivyo hivyo mdogo mdogo tunapambana pambana, Mungu anasaidia.
Kile kipindi nilipita hapa hakuna nguo, mashuka, lakini naona kitu kimeshamiri.
Kwa kweli namshukuru Mungu, biashara yangu inaenda vizuri kwa kweli.
Eti. Wow.
Ila unajua nini? Maombi yako yanasaidia.
Si unajua tena. Mimi kwa kweli huwa nafurahishwa sana unapofanya biashara. Si unajua ndo tuna baby nakutegemea.
Usijali. Karibu.
Asante.
Ila mbona upo mnyonge hivyo? Na shida gani?
Kuna mambo tu yamenichanganya nilipokuwa nimeenda. Unajua nilikuwa nimeenda kufuatilia kazi, lakini kila unapoenda watu wanahitaji pesa.
Ulikuwa unafuatilia wapi, viwandani au sehemu gani?
Hapana, kuna kampuni moja ya usambazaji nafaka. Nimetuma pale maombi, tukawa tumekubaliwa, tulikuwa watu kama 10. Lakini baada ya pale tumefanya interview, nikawa tumefaulu, lakini nimekuja kurudi tena hii mara ya pili, tunaambiwa majina yetu yamefeli, inabidi turudie. Kwa kweli inaumiza sana. Baada ya pale nimejaribu kufuatilia fuatilia, watu wanahitaji pesa tu, mpenzi wangu.
Da. Hivi huyu mwanamke ananichukuliaje kwangu? Miaka 3 kwenye ndoa mpaka sasa. Kweli yeye na kufikia hatua ya kulala mzungu wa nne? Hivi sababu ya umaskini wangu ama kama ni maisha, mbona tumeanza wote? Iweje abadilike hivi karibuni? Ila ipo siku atanikumbuka.
Kwani wamesema shilingi ngapi?
Wao wanahitaji kama rushwa. Lakini ukiwa kama laki
100,000.
ndio.
Oh, sema mimi leo hali yangu sio nzuri sana, ila nitajitahidi. Fanya hivi, saa 2 usiku kuna rafiki yangu nitamkopa afu nitakutumia, sawa?
Ndio. Wewe utanitumia kwenye simu au unakuja mpenzi wangu?
Kwa kweli leo siko vizuri, si unajua tena nitakuja.
Mambo yako yale.
Sitakuja, nitakutumia kwenye simu, sawa?
Basi sio mbaya.
Kwanza nimefurahishwa sana na hilo jambo ulioniletea leo. Unajua mwanaume kama mwanaume yatakuwa uwe mpambanaji.
Ndio.
Kwa kweli, yani unajua nini mume wangu? Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Maana unavyotafuta kazi hivi kwa kweli ni swala zuri. Na imani na Mungu atakusaidia utapata tu kazi, sawa?
Mungu akisaidia nikapata hiyo hela, mimi naamini mambo yatakuwa sawa. Ila jitahidi mpenzi wangu niipate, kwa sababu natakiwa kesho asubuhi nimunde mapema.
Usijali.
Tashukuru. Kwa hiyo mimi naelekea nyumbani.
Haya, hebu subiri kwanza. Haya, bye.
Wow, jamani mpenzi.
Wow.
Karibu mama. Si.
Wonder.
Baby,
Ndiyo.
karibu sana.
Asante.
Sikutegemea kwamba utafika kwa sababu umezoea uongo sana na kunidanganya.
Hapana kipenzi, nilikuwa nimebanana. Niambie sasa kipenzi changu, nimekuja leo nikufanyia surprise.
Nimefurahi.
Eti eh?
Unajua nini? Nimefurahia sana ujio wako kwa sababu gani? Nilikuwa nimekumisi siku nyingi mamangu.
Na kama ulikuwa umenimiss, mbona ulikuwa unitafuti sasa hadi nikupigie simu mimi kweli kipenzi?
Baby, message ngapi nimekutumia? Simu zangu ngapi nimekupigia? Kuna siku nimekupigia simu, simu imeita we mpaka ikakata. Haukujua tu kwamba niko na shida gani mpenzi wangu.
Wonder.
Purchase your tracks today.
Ndio maana upendezi. Unavaliaga wapi wewe? Njoo hapa machinjioni uvae upendeze. Kuna mapazia haya hapa, kuna mashuka haya hapa, kuna viatu pale. Njoo uvae hapa upendeze, unaenda kuvalia wapi? Ndio maana upendezi na upati hata demu, upati hata kabwana kakutamba nako.
Wateja wangu karibuni sana, napatikana Machinjioni stendi kwa namba zifuatazo: 0744976892. Karibuni sana wateja, tunawahudumia kwa huduma nzuri kabisa. Karibuni Ines Fashion.
Ana viatu hivi hapa kwa bei che, bei rafiki kabisa. Kuna nguo hizi hapa za ndani, kuna vitu vya aina mbalimbali jamani. Ushindwe wewe tu, mimi nimekuja kuwapa tu. Nimekuja kuwapa tu jamani, afu naondoka nimeshanunua na begi kwa bei rahisi. Kwa dada Aines,